Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Biidhnillahi tabaraka wa taala, muda huu ni muhadhara atakaotoa Sheikh Abu Khawla Mbwana Abd, na unwanu almuhadhara wasiyatu Abi Hanifa litilmidhihi Yusuf Ibn Khalid As-Samti, wasia wa Abu Hanifa kwa mwanafunzi wake Yusuf ibn Khalid As-Samti. Sheikh, tafadhal, jazakallahu khairan wa barakallahu fik.
إن الحمد لله نحمده ربي ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، بعد يا kumhimidi Allah tabaraka wa taala na baada ya kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumekutana katika majlisi ya tatu au majlis nyingine ambayo ni tofauti na majalis mbili ambazo tulikuwa tukisoma risala at-tamassuki bi manhaji salaf. Katika makutano haya na majlisi hii tutazungumza kuhusiana na wasia wa al-Imam Abi Hanifa rahimahullahu ta'ala, wasia ambao alimpa mwanafunzi wake Yusuf ibn Khalid As-Samti. Al-Imam Abu Hanifa ni maarufu kwa Waislamu wanaofuatilia mambo ya dini, ambaye ni Nu'man ibn Thabit Al-Kufi, aliyezaliwa mwaka wa 80 Hijria, aliyekufa mwaka 150 Hijria. Amezaliwa katika mji wa Kufa rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Abu Hanifa Mwanzoni hakujishughulisha na ilmu. Allah tabarak wa taala alimwafikisha siku moja kukutana na al-Imamu Sha'bi rahmatullahi ta'ala alayhi. Alimuona akipita pita, alikuwa akitaraddad kwenda sokoni, alikuwa akifanya biashara pamoja na baba yake. Akamwita akamuuliza, hii pita pita yako unakwenda yani kwa maulama labda kusoma na kurudi au vipi? Akamwambia mimi naenda sokoni shughulisha na biashara na mzee wangu. Akamwambia waonaje hii pita pita nenda rudi, angekuwa unakwenda kwa maulama ukachukua ilmu, kwa sababu mimi naona kama ni kijana mwerevu, yani mwenye akili. Najua kuna firasa, kuna masala yanaitwa firasa. Unaweza ukatazama sura ya mtu ukajua huyu bwana ni mtu bright. Naweza ukamtazama tu mtu alivyo ukajua hapa mtihani, hapana kitu. Firasa, wako watu wana firasa, sio ramli wala sio kwamba ghaibu, ni firasa. Unajua kisa firasa zikana neno labda. Sio ukatazama tu mtu ukajua watu wa maeneo hii ni watu sharp. Watu wa maeneo haya ukija tu mgeni hapa pana watu wa kazi. Na kuna sehemu ukapita tu ukatazama namna watu walivyokaa na nini ukajua hao ndo wale jembe jini. Jembe jini. Kisema hivyo mshaelewa? Jembe jini, hamjaelewa? Haya, niwaache, taelewa baadaye. Sasa watu maulama wako waliosomea kabisa firasa. Maulama walishughulika na ilmu ya firasa, ukizijua, ukimtazama sura ya mtu, ukitazama umbo lake alivyo, tazama anavyoongea, kwa kuna vitu unaweza kuvijua. Watu wanasomea. Kwa akamwambia mimi ninaona kwako ni mtu yani kijana mwerevu na akili, soma. Al-Imam Abu Hanifa akaanza kusoma, na katika walimu wake wakubwa ni Hammad bin Abi Suleiman, akamlazimu miaka takriban 18. Anza kusoma al-Imam Abu Hanifa, akawa na ilmu nyingi kama taalamun. Ni imam na ni shekhe wa aima waliokuja baada yao. Ama huyu Yusuf ibn Khalid As-Samti ni moja katika wanafunzi wa Imam Abu Hanifa ambaye amekufa mwaka 189 Hijria. Yeye ni mtu wa Basra, alikuja Kufa akachukua ilmu kwa Imam Abu Hanifa. Alikuwa ni faqihi, lakini ni mtu katika hadithi ni mtu asiyefaa. Wako wanaochuoni wanasema ni kadhab, na wako baadhi ya maulama wamemlembea kwamba alikuwa ni zindiq, japo Badrul Aini ameipinga vikali kauli hiyo, na pia alikuwa akituhumiwa na masala ya ujahamia na mengineyo. Na huyu ni moja katika mashekhe wa Imam Shafi'i, yani Yusuf bin Khalid As-Samti ni moja ya mashekhe wa Imam Shafi'i. وقد ذكر ذلك الحافظ ابن حجر katika manaqib Shafi'i, amemtaja huyu ni moja katika mashekhe wa Imam Shafi'i. Na Badrul Aini katika Rijali Maani al-Athari pia amemfanyia tarjama. Ala kulli, sisi tutahusishwa sana na wasia wa Imam Abu Hanifa. Ule wasia ndio ambao tutajifundisha, tutapata mafunzo sote, sio tunazungumza na nyinyi mnaosikiliza katika wakati huu, na ndiyo itakuwa kama sehemu ya muhadhara wetu. Wasia huu ni moja ambao Ya mada ambayo nilizitaka nisifanye ni katika risala ya kusomesha katika daura hii. Baada ya mara kwanza kukhiarishwa nichague risala gani, basi nikaona naweza somesha wasia huu katika vipindi ambavyo ningepangiwa. Lakini baada ya kuonekana mada ni ya manhaj, nikaona hii haiafiki manhaj. Kwa hiyo wasimamizi wetu hawa hafidhahumullah wa jazahumullah khaira, basi wakasema hii waweza tolea kama muhadhara, ndio maana hamkugaiwa, kwani yangu mimi mtasikiliza. Lakini hizi wasia ziko 71. Kwa hiyo kila mmoja mwanasemi inatakiwa aziandike zile. Hakuna nyingine naweza ruka kwa sababu ninaona labda maslahi hazifai hapo kuzisoma kwa wakati huu, labda haziendani, kwa sababu wasia wa yule inawezekana nyinyi haziendani, si mwanielewa? Sababu huyu alipewa huyo, sasa kuna wengine labda alivyoonekana vile alivyo, hayo haifai labda kuambia na nyinyi, au sio? Au sio jamani? Kwa yale ambayo utakayosoma utaandika wasia namba 1, namba 2, ikifika 70, 60, muda utatosha. Mimi nayasoma tu haya, sitotoa sherehe. Kitoa sherehe za kutumia wiki nzima, sababu kila kipengele mada. Kwa hiyo msiogope sana, kuna wengine 70 si saa 4 hiyo hatufiki insha Allah taala. Hizi wasia au haya tukozungumza huku nimependa au nilitamani tuyasome kwa sababu ya umuhimu wake. Ni mambo muhimu sana katika kuamiliana na watu. Kwa na sisi vijana inawezekana tuko vizuri katika akida na manhaj, lakini miamala tumekwama sana hapa. Unaelewa vizuri eh? Miamala na watu. Sasa haya tukiyosoma sote, wana tukisoma utaona ustadhi pia huyu bwana huyo anayosoma pia ana mapungufu. Ndio maana ya kusoma. Sasa na mimi najirekebisha. Sababu kila ukisoma na wewe unakuwa, yani elimu inakushape. Ndio maana ya elimu. Elimu inatutohoa. Sababu wengine tuna maumbile mbalimbali, lakini ukisoma mtu wajitengeneza. Kama ulikuwa mjeuri wapunguza ujeuri. Kama ulikuwa mbabe wapunguza ubabe. Kama ulikuwa ni kisoi wapunguza ukisoi. Elimu. Sawa sawa. Haya. Huyu bwana Yusuf ibn Khalid As-Samti, baada ya kuona elimu niliyoichukua kwa shekhe wangu si haba, anatakiwa nirudi nyuma nyumbani kwa wazee wangu na familia yangu. Alimfuata shekhe wake kwamba bwana, mimi nataka kurudi. Kamtaka idhini, nataka nirudi nyumbani katika mji wangu wa Basra. Alimamu Abu Hanifa akamwambia, tafadhali naomba usiende mpaka nikupe wasia. Hatta ataqaddama ilayka bilwasiyati fima tahtaju ilayhi fi muasharati nnas, naomba usiende mpaka nikupe wasia ambao wewe wauhitajia. Wasia huo wahusiana na namna ya kuamiliana na watu, kutangamana na watu, kuishi na watu. Jambo hili twalihitaji sana sisi masalafi, kwa sababu sisi ni cream katika mujtama. Ukisema cream nanielewa? Na ndio maana akikosea salafi, salafi pia si salafi wewe. Tambua salafi lakini anachoyo yule. Salafi lakini bakhili yule bwana ni salafi lakini muongo yule bwana ni salafi lakini kaa vibaya kakuingiza mjini. Kwa maana namna salafi anavyotakiwa, atakiwa ajipambe na sifa njema na tabia njema. Achia masala ya aqida, mambo ya manhaj, ibada, hii namna ya kuishi na watu, sababu watu sisi wanatuzingatia katika kila nukta ya maisha yetu. Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo huyu bwana akaambiwa, nipe subra kwanza, nikuhusie hayo wa maratibi ahli ilmi, nikuhusie pia ujue daraja za watu wenye elimu, wa taadibi nafsi, na mambo ambayo yatakusaidia kuiadabisha nafsi yako, Wa siyasati raia, na namna ya kuishi na raia, siasa kama utakuwa ni kiongozi wewe, namna ya kuongoza raia na kwenda na raia, na namna ya kuishi na khasa watu maalumu na watu ama, na vile vile watafaqud amri al-ama, takupa wasia unaohusiana na namna ya kuyajua mambo, kutafaqad, kufuatilia habari za ama. Sio mtu unaishi katika jamii unakuwa ni anti social, unaishi kwenye jamii hujui watu maskini humu ni wangapi, hujui watu wanahitajia katika mujitamaa. Wewe upo tu na gari yako. Hasa sasa hivi ndo mtu ana gari tinted, kiingia ndani ya nyumba yake, akifungua geti, akitoka, akaenda kazini, karudi, kafungua geti. La yatafaqad amra an-nas, hajui leo pamefiwa, hajui jirani yangu waumwa, hajui chochote. Na hasa ulimwengu wa kimagharibi, what is family? Family is father, mother and children. Hamjaelewa? Nyewe muona definition sahihi hiyo, eh? What is family? Father, mother and children. Uchoyo mtupu huo na roho mbaya hiyo. Ambaye utazame familia yako, baba, mama na watoto ndio familia. Kweli hiyo? Nyumba zote zina mageti na security, mtu hajui jirani. Usiku kama umekwama huna kitu, maji ya kunywa huna ya kutoa tonge, basi mpaka ukifika kwenye hiyo nyumba na mbwa ashakumaliza. Maisha haya. Sasa tukiyasoma haya tutakuwa tunajifundisha mambo mengi namna ya kuishi na watu. Anamwambia hata idha kharajta biilmika kana ma'aka alatun tuslihu lak, mpaka ukiondoka kwenye mji huu na ilmu uliokuwa nayo uwe na silaha ambazo zitatengeneza wewe, zitakufaa, na ni silaha ambazo zitakupamba na wala hazitakuchafua. Akamwambia wa'lam annaka mata asata ishrata an-nas, jua kwamba pale utakapo ishi na watu vibaya, saru laka a'daa, watu watakuwa ni maadui, watakuwa ni maadui yako. Walau kanu ummahati, hata kama watakuwa ni mamama wa abaa na mababa. Kiishi na watu vibaya tu, mama zako, mama mdogo aishi huko na akuona ndugu yangu au mtoto wa mwanangu mambo yake mazuri, wewe mwaka mzima huna siku hata hiyo itakusaidia. Mamkubwa, mamkubwa, nimekupakilia kidogo hapo, kama ni kijijini kumekutilia kidogo leo pesa hao utakula kidogo na ugali, utakula na ubwabwa, nimekutilia mchele mapembe kilo 3, asante sana mwanangu. Wakaa mwaka mzima watu wale wale wanakuwa ni maadui. Mtu akuchukia, na watu wabaya ndio wakuta watu wapigana vyuma. Unajua kupigana vyuma? Pigwa chuma kama wasoma soma huko na kazi kazi uelewi, ukiingia ofisini huoni, ukitoka nje ofisi waona. Inawezekana ni mamako mdogo tu kwa roho mbaya yako, uishi na watu vizuri, watu wamekuwa ni maadui na wewe. Waweza chukiwa na baba zako kwa sababu ya maisha yako mabovu. Akamwambia wa mata ahsanta ishrata nasi, na muda ambapo utafanya vizuri kule kuamiliana na watu, min aqwami laysu laka aqraba, kwa watu ambao laysu laka aqriba, watu ambao si karibu, saru laka aqriba, watu hao watakuwa ni watu karibu. Ukiishi na watu sio jamaa zako, sio watu wa karibu kwenye nasabu, lakini watakuwa karibu na wewe kwa kuishi nao vizuri. Ala kullin, alimpa wasia huu na mukaddima yani ni mrefu. Mwisho ala sababu alimpa muda, baada ya muda kama siku kadhaa alimamu Abu Hanifa akapata muda sasa, akamwambia njoo sasa, sababu anamwambia usiondoke mpaka nitafarrak kidogo, kuna wasia nitaka nikupe. Imamu Abu Hanifa akaja akamwambia, kama mimi kuna mambo nimeyaona kama vile umeyaazimia, kana kwamba mimi naona wewe ushaingia Basra, na kama vile nishaona ushaanza kuwa na mizozo mizozo na watu wenye kukhalifu, kama vile nishaona wewe ni mtu ambaye tayari rafa'ata nafsaka alayhi, ni mtu ushakuwa una kibri, Kwa sababu tayari umetoka na ilmu, umekwenda Basra. Yani amemtengenezea sura fulani atakumposia, kana kwamba nishakuona ukifika kule utakuwa ni mtu wa kujinyanyua, ni mtu wa kadha, watatawalta, na tayari ni mtu ushajinyanyua biilmika ladaihim, kwa elimu yako kwa wao, kama vile nishaona sura yako. Huyu shekhe huyu anamwandaa kijana ampe wasia mwanafunzi wake. Mwishowe akamwambia, jambo la mwanzo, hizi ni adabu za mtu mwenye elimu, imma msomi shekhe au kijana ni talibul ilmi. Hizi ni adabu za mwanzo. Akamwambia, istajidda thiyabaka, kitu cha mwanzo fanya nguo zako kuwa ni nzuri. Ukiwa ni mtu msomi, usiwe maguo yako yanukanuka, maguo yako machafu machafu. Zifanye nguo zako zionekane nzuri, safi. Istajadda maana yake ni ukifanya kitu kuwa kama kipya, kirunyuu kitu kwa kuzifua, ukipata uwezo nunua nguo mpya, uwe msafi, mtanashati mbele za watu. Wa akthir, nazidisha istimala, wa akthir istimal at-tib, na at-tib, zidisha istimal at-tib, kutumia manukato. At-tib, manukato, kithirisha kutumia manukato, unukie. Hizi ni adabu za mtu kwa mtanashati, usiwe mtu mchafu. Unaweza kununua manukato unukie nukie kwenye jamii, kwa sababu unapokuwa pia ni mtu msomi, kuna mambo ukiyafanya ya kushusha, umeingia kwa watu unanuka. Shehe naye, shehe naye, kazi ipo. Kwa ile tu kuna manzila yako itateremka kwa watu. Hana maana anamuhusia awe ni mtu wa kuvaa mavazi ya shuhura, asi sawa. Manukato tena ikawa kama sasa hivi kuna perfume ya milioni au milioni 2. Je, mwajua hamna ipo. Mtu ana perfume anunua milioni nzima, ambapo wewe ni mtaji wa kuendesha na familia, yeye ajipulizia tu. Alafu uko naye darasa hivi kijana atoka kidogo inaleta kigegeza, bwana hiyo perfume isikia hiyo milioni nzima hiyo. Wewe mzee unahangaika pale darajani unatafuta perfume 3000. Shuhura si nzuri katika mujtamaa. Yawezekana hiyo milioni katika watu ambao wana perfume ya milioni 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 2 kwa kawaida, lakini kwenye jamii ya watu duni, mtu wa kweli, mtu mwenye akhlaq atakiwa asinyanyue kimavazi na mambo mengine. Ka ukitoka watu kirudi kifanya kifanya utafutie basi hata moja ile ya kupigia deki. Na watu waumwa na maneno watu hapana, tafutie hata kupigia deki na sisi. Namna kila siku wewe una kanzu za 300,000, kijiji kizima wewe watisha. Shuhura si jambo nzuri, vazi ya shuhura. Lengo alikuwa anamuhusia avae vizuri, atumie manukato. Waqarrib mujlasaka, na wakurubishe wasia wa pili, wakurubishe wale wanaoketi na wewe. Waliyakun dhalika fi awqati ma'luma, msomi uwe na watu wa kukaa nao. So msomi eti asifiwe kwa sifa ya kujitenga. Yule bwana peke yake akiingia kwenye nyumba yake peke yake, kitoka darasa karudi, hana mazungumzo na mtu, hana wa kukaa naye. Sio sifa nzuri hiyo kwenye jamii, namwambia hivyo. Lakini hilo liwe katika baadhi ya wakati maaluma. Unafungua milango, wanakuja majirani, watu wanajua bwana yule bwana kuna wakati anakaa na watu, mashallah. Ndio inavyotakiwa kwenye jamii. Waj'al li nafsika khalwa, lakini pia nafsi yako ijalie wakati wa kujitenga. Tarumu biha hawaijaka, unazitengeneza na kutatua haja zako. Uwe na wakati maalum uketi peke yako kwa tafakari, ukaeka mipango yako vizuri, hilo lijalie. Wahafidh ala salawatika, wasia wanne, hifadhi swala zako. Mtu msomi atakiwa ahifadhi swala, adumu kufanya ibada ya swala. Wako watu wanasoma wanafunzi, lakini hapa alfajiri kila siku yamsumbua, yamsumbua jamaa, Bali wengine pia inawezekana ikampita. Kila siku amuona haja msikitini na mswaki. Sasa muuliza wewe, ina maana hata kablia wewe hujaswali? Sasa talibul ilm kweli walala saa ngapi? Sababu kama hoja ya kutwalii, ikiwa kutwalii kwa kufanywa upitwe na jamaa au upitwe na rakaa mbili za alfajiri ambazo ni bora kuliko dunia na vilivyomo, hiyo kutwalii huko hakufai basi. Lakini kuna watu ni wanafunzi lakini wazembe, hawajawafikishwa na Allah. Mtu aweza kala mapema lakini mpaka adhana au iqama ndo anyanyuka kwenye godoro na mswaki. Ule mswaki pia haja nao msikitini wanapiga. Mtu msomi atakuwa hifadhi swala jamaa, mwanaume anaswali swala jamaa msikitini. Sawa sawa jamani. Naam. Wabdhul ta'amaka fa innahu ma sada bakhilun qat. Natoa chakula chako kwa watu kwa sababu hajakuwa bwana mtu bakhili qat. Hajakuwa sayyid mtu bakhili. Anamfundisha huyu ni shekhe. Shekhe anampa wasia mwanafunzi wake, toa chakula. Manake sisi wanafunzi, sisi walimu, sisi mashehe, sisi kadha, yatakiwa tuwe na sifa za kutoa chakula. Nyumba ya mwalimu itakiwa watu wale, wana uwezo. Pika chakula kingi, peleka kwa majirani. Kama ni mwalimu, wanafunzi wako wengine wanapita wanakula mchana, kula kwa shekhe. Toa chakula. Mtu bakhili haja kuwa sayyidi kwenye mujtamaa. Mbona shekhe hang'okwi huyo bwana. Unajua hiyo lugha ukiambiwa kule kwetu hang'okwi. Kungolewa maana yake ni kule kungolewa labda ugoya. Hang'okwi maana chake yeye huyo hakionekani. Yeye zote mtu akupewa tu, shekhe aletewa tu, yeye hatoi shekhe huyo. Mtu alimu atakiwa atoe, awe ni mkarimu kwenye jamii. Waweza pika siku kaamua tu mtaani, jamani inshallah nawaalika kesho mchana, nyote majirani zangu mtakula pale mchana. Basi watu wanakuombea dua, unapunguza maadui. Huyu bwana huyu kweli hatumpendi Wahabi, lakini huyu bwana mkarimu. Kweli Wahabi, lakini huyu bwana mkarimu. Angalia ile lakini tu alistidraku hiyo ina maana kubwa. Huyu bwana Wahabi lakini huyu bwana mkarimu mtu. Sikuweza kwa chenchi elfu elfu kwa nazo nyingi 20,000 tu. Haya, hii bwana utakunywa soda bibi, jirani zako hii utakunywa soda, hii utapata kahawa, ni 20,000 tu. Waweza kwenda na benki pia kuomba zikawa mpya mpya. Kimpa mtu asikia raha yanukia hiyo, ambaye utakunywa kahawa. To hivyo unakuwa saidi hata kama watu wakhalifiana nao katika mawaqifu za kidini, lakini utakuwa ni saidi kwa watu. Yasia nzuri mtu bakhili au saidi. Wasia wa sita, wa khudhil afwa. Chukua msamaha, yani kuwa ni mwenye kusamehe. Usiendeleze ugomvi au wanaita bifu vijana kwa wanaendeleza mabifu. Talibul ilmi si mtu wa kuendeleza husuma. Talibul ilmi umeudhiwa na mtu, samehe. Fanya hivi, samehe. Umeomba msamaha, kubali msamaha. Kuna watu ni walimu, ni mashekhe, lakini wananongwa. Hata akisema nimekusamehe, lakini ananongwa. Unajua nongwa eh? Waamur bil ma'ruf, na amrisha watu kufanya mema. Wasia wa saba, wataghafal amma la ya'nika. Hebu jipe mughafala kwa mambo yasokuhusu. Tuelewana vizuri? Jambo halikuhusu, taghafal nalo, hata kama umeliona, lakini hebu taghafal nalo. Mtakuwa nyewe mmenielewa sana na yale yaliyotokea leo eh? Mtu jambo halikuhusu, taghafal nalo. Hapa pana wanaohusika, na kama kuna utaratibu wa kunasihi, waone wahusika. Bwana, mbona nyinyi mwachelewesha adhana labda wakati wa adhana? One, umeona leo pale wakati wa adhana umefika, shekhe anaendelea yule. Hii si sawa kimanhaji kama una nasaha. Umeelewa? Kwa ukikosea kuishi na watu, watu wanakuwa ni maadui, utazozana na watu. Wataghafal, ghafilika amma la ya'nika. Taghafal, yani fanya kama vile umeghafilika. Naam.